Tunafahamu kuwa imetokea ajali hapo siku ya jana jijini Arusha ikihusisha lori na magari mengine madogo matatu, ambapo taarifa ni kwamba mpaka siku ya leo idadi ya watu waliofariki katika ajali iliyotokea maeneo ya Ngaramtoni Kibaoni jijini Arusha, ajali hiyo iliyohusisha lori na magari mengine madogo matatu, mpaka sasa vifo hivyo vimeongezeka na kufikia watu 25 huku majeruhi wakiwa na 21. Kamishna wa polisi operation na mafunzo wa jeshi la polisi CP Awadhi Juma Haji amesema hayo alipofika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, ambapo amesema ajali hiyo imetokea jana Februari 24, 2024 muda wa saa 11 jioni katika barabara ya Arusha Namanga. Kufuatia ajali hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameeleza kusikitishwa na ajali hiyo. Rais Samia aliandika kuwa nimepokea kwa masikitiko taarifa ya vifo vya watu 15 katika ajali iliyohusisha magari manne eneo la Ngaramtoni mkoani Arusha. Natuma salamu za pole kwa ndugu jamaa na marafiki kwa waliopoteza jamaa zao katika ajali hii. Ajali hizi zinachukua wapendwa wetu, nguvu kazi ya taifa na mihimili ya familia. Naendelea kutoa wito kwa kila mmoja kuzingatia sheria za usalama barabarani katika matumizi ya vyombo vya moto. Naagiza vyombo vyetu vya ulinzi, usalama na udhibiti kuendelea kuhakikisha vinasimamia sheria kikamilifu, ikiwemo ukaguzi wa mara kwa mara wa vyombo vya usafiri na udhibiti wa leseni kwa madereva wanaorudia kuvunja sheria mara nyingi na wakati mwingine kusababisha watu kupoteza maisha. Mwenyezi Mungu azilaze roho za ndugu zetu hawa mahali pema peponi, amina. Ameandika hivyo Rais Samia Suluhu Hassan kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, nikimaanisha Twitter pamoja na Instagram, lakini pia WhatsApp channel na mitandao mingine anayoitumia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, akiweka ujumbe huo na simanzi hiyo ya kueleza kusikitishwa na ajali hiyo. Baada ya kutokea kwa ajali hiyo, serikali imeendelea kufanya juhudi mbalimbali juu ya hicho ambacho kimetokea hapo siku ya jana. Na hapa ripoti kutokea huko, tunaye naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Jumanne Sagini, ambapo ripoti yake inaeleza kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Jumanne Sagini amefika jijini Arusha na kukagua eneo la ajali lililotokea Februari 24, 2024 katika barabara ya Arusha Namanga, eneo la Ngaramtoni Kibaoni, wilayani Arumeru mkoani Arusha. Mheshimiwa Jumanne Sagini, pamoja na kutoa pole kwa wahanga wa ajali hiyo, amelitaka jeshi la polisi kuweka mikakati madhubuti ya ukaguzi wa magari yanayotoka nje ya nchi pamoja na yale yaliyopo ndani ya nchi pasipo kusubiria wiki ya nenda kwa usalama, ili kuepuka ajali zinazoweza kujitokeza kutokana na uzembe wa madereva ama ubovu wa magari. Aidha, Mheshimiwa Sagini ametoa pongezi kwa uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, madaktari, wauguzi pamoja na jeshi la polisi na kwa namna walivyotoa huduma bora kwa majeruhi waliopata ajali siku ya jana. Amefafanua kuwa ajali hiyo imehusisha raia wa kigeni kutoka nchi za Marekani, Afrika Kusini, Nigeria, Togo, Burkina Faso, Madagascar na Kenya. Pia ametoa salamu za pole toka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania, hususan wananchi wa mkoa wa Arusha kufuatia ajali hiyo.
La kwanza ambalo linanitia faraja, nishukuru response ya haraka ya jeshi la polisi kwa kushirikiana na madaktari wa hospitali zetu za mkoani hapa Arusha, ikiwemo hospitali ya rufaa ya mkoa. Nimepitia kila mgonjwa aliyelazwa pale hospitali, wote wanashukuru serikali ya Tanzania, wanawashukuru madaktari wa hospitali hii kwa huduma nzuri sana walioipata. Wengi wamekuja wakiwa katika hali ngumu sana, lakini baada ya huduma walizopewa kwa kasi sana na madaktari wetu na wauguzi, wameweza kuimarika. Hata ambao walikuwa hawezi kuongea leo wanaongea, isipokuwa mmoja tu ndio sikuweza kujitokeza kuzungumza, lakini wengine wote, kati ya wangapi daktari ulionao? 11, ambaye nimeshindwa kusema naye ni mmoja tu, lakini 10 wanaweza kuongea na kueleza wanavyoridhishwa na huduma za madaktari. Na mimi daktari medical officer in charge wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa RMO, mganga mkuu wa mkoa, ni wapongeze kwa huduma nzuri sana kwa wananchi wenzetu waliokumbwa na tatizo hili. Na mtaona ndugu wananchi, wanahabari, ajali imewahusisha raia wa kigeni kutoka Kutoka mataifa mbalimbali, nadhani mataifa 7 yale, Marekani, Togo, South Africa, UK, Nigeria, na wengi nimeongea nao, wengine mko mnasikia wanasema the service is amazing, huduma ni nzuri, hawakutegemea. Kuanzia baada ya kupata ajali walivyohudumiwa na wananchi mbalimbali wa Tanzania, wamesema ni wakarimu sana, lakini walivyofika hospitali walivyohudumiwa inatia moyo sana. Na hii kwa kweli madaktari inatia faraja sana kwamba Rais amewekeza sana kwenye kuimarisha huduma za afya, hasa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya zikiwemo hospitali kuu za nchi, hospitali za rufaa, hospitali maalum na hizo hospitali za rufaa za mikoa na mpaka vituo vya afya. Na wananchi wanapopata huduma nzuri na wakaridhika kama alivyoeleza hawa, inatia moyo. Hata rais wetu anafurahi akisikia hivyo. Kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na mimi niwashukuru kwa kuwahudumia hao wananchi wenzetu na wale wa mataifa mengine waliopata dharura, lakini niwape pole, niungane na Mheshimiwa Rais kuwapa pole wale waliopoteza wapenzi wao, baba zao, mama zao na ndugu zao wa karibu, na tuwaombee wale waliopoteza maisha, Mwenyezi Mungu aweke roho zao mahala pema peponi. Lakini kuhusu hao wanaoendelea kupata matibabu, tunashukuru wengi ndugu zao wamejitokeza, isipokuwa bwana mmoja tu ndo hajajitokeza yote. Tuwaombe wananchi wa Arusha, kwa sababu inaonekana ni mwananchi alikuwa anasafiri usafiri hapa hapa ndani, wajitokeze kuwaona ili kuwatambua waweze kushirikiana na madaktari. Tumetembelea lile gari, tumeliona hali yake. Ni kweli ajali zipo, lakini lile gari linaonekana pia lina dalili za kuchoka. Mimi nikutake Kamishna Awadhi, wewe ndio kamishna wa operation, ambapo maeneo haya traffic inakuhusu moja kwa moja, tuweke mifumo ya kuyakagua magari yanayotoka nje yanapoingia kwenye nchi yetu. Upo utaratibu wa ukaguzi wa magari wa kawaida. Sasa sijajua haya yanayoingia limekuja kuleta madhara hapa, lakini gari lenyewe ukiliona ni kama limechoka. Bila shaka lingekaguliwa mpakani pale, tungegundua kwamba lina tatizo na likazuiwa kuendelea na safari mpaka lirekebishwe. Sasa wanasema limemiss brake, likaendelea kutuletea madhara ambayo liliotuletea. Kwa hiyo Rais ameagiza kwamba vyombo husika tunaosimamia sheria na wadhibiti tuimarishe ukaguzi wa magari. Sasa mimi nasisitiza kamishna, kwa yale magari ya ndani ya nchi ukaguzi usisubiri tu ile wiki yanaenda kwa usalama barabarani.
Jeshi la Polisi jana usiku majira kama ya saa 5 tulitoa taarifa kwa ufupi ya tukio hili la ajali, na kwa sasa kama ambavyo pia mmepokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ambayo ameitoa kwenu na kutoa maelekezo kwa Jeshi la Polisi ya kufanyia kazi. Kwa hiyo kwa ufupi ambacho mimi naweza kusema kwamba maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ndani, Jeshi la Polisi tumeyapokea na tutayafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba watumiaji wa barabara wakiwemo waendeshaji wa vyombo vya moto wanafuata sheria zilizowekwa. Na jambo kubwa alilolisisitiza ni kuhakikisha kwamba vyombo vyote vinavyotembea barabarani vinakaguliwa muda wote ili kuhakikisha usalama na ubora wa vyombo hivyo vilivyopo ndani ya nchi na vinavyotoka nje ya nchi. Na nitumie fursa hii kusema kwamba katika kutekeleza hilo ya Jeshi la Polisi tayari tumeshaingia makubaliano ya ushirikiano na Shirika la Viwango Tanzania TBS katika kufanya ukaguzi wa vyombo vya moto kwa kutumia vifaa vya kisasa zaidi ambavyo vinatuwezesha kuweza kubaini mifumo yote muhimu ya vyombo hivyo. Kwa maana hiyo, utaratibu unaendelea kufanyika ili utekelezaji wake uweze kuanza mara moja katika kutekeleza jukumu hilo. Na nitumie nafasi hii kuendelea kutoa onyo na angalizo kwa madereva na wamiliki wa vyombo vyote vya moto wahakikishe kwamba wanatimiza wajibu wao wa kuhakikisha kwamba magari yao yanakuwa yako na ubora wa kutosha kabla ya kuanza safari.